Tungeenda sana kwa sababu tulifika mahali tulipokuwa tunaomba, nikarealize kuna kitu huyu mtoto anatumia. Nikamwambia anipatie kile wanatumianga. 1 2 1 2. Sasa unajua nilikuwa ninaongozwa na ile roho ya kile kinaendelea hapa, sababu mmesikia lakini mnaona kama ni mchezo. Niliwaambia mlinde watoto. Tunaongea habari ya mtoto wa standard 5. Sasa nikamwambia mami niambie, sababu nilielewa hii mapepo hiyo ya kwenda usiku, huwezi enda bure, huwezi safiri bure, huwa lazima wakupatie kitu. Nikamwambia mami, usinidanganye, niambie ulipewa nini uende nao. Ni mtoto wa standard 5. Ndio akaniambia kuna kitu kimefungwa kwa karatasi ya red. Kawaambia ingia uchukue. Akaingia kwa besheni. Kamuuliza ni nini? Kasema walinipatia kichwa cha mtu. Hiki ndio nashikanga saa 7 nakimbia nacho naenda. Akasema hiyo ndio amepewa. Nikamwambia niambie ni kazi gani umepewa. Akasema ya kuangusha watoto. Nimeambiwa niangushe watoto kwa plot. Mlisikia hiyo kisa sasa? Si mlikuwa mnaona kama ni michezo eh? Akasema yeye ako na hiyo power, aliambiwa asukume watoto kwa maploti waanguke. Na kwa sababu unafikiria ni hadithi na kupatia, nikamwambia aniambie example ameua nani. Aniambie na asinifiche. Ati Saturday iliyopita wale wa hapo wanajua, iko mwalimu alikufa pale, siwezi taja jina yake. Huyo mwalimu ni wao. Akaniambia ndiye aliua huyo mwalimu. Nikamuuliza ulifanyaje? Akaniambia alipitia mwalimu kalamu, mwalimu akaanguka. Nikageuka mamake nikamuuliza shule ya huyu mtoto mwalimu alikufa? Akaniambia ndio. Nikamuuliza alifanya nini? Akasema alianguka shuleni na hakuwa mgonjwa. Alizikwa lini? Saturday. Sasa huyo mtoto anaua mwalimu, akutane na mtoto wako wewe uombi. Kazi yako ni kuongea. Leo hakukuwa kumeshika, utakutana hiyo chini hapo unashangaa. Na mkaambiwa hiyo kitu iko mkakataa. Na mimi nikawaambia nitaiombea. Sasa si kwenda kurusedi. Walinitafuta watu hapa kwenda kung'oa pepo, nikang'oa pepo yenye inasumbua anga hii. Sasa hiyo uelewe, nimetumwa kwa hii anga. Hata uje hapa uniondoe cha lazima siwezi toka, sababu kuna kazi nimepewa. Nikawauliza nyinyi ni nani? Wakasema wao ni Illuminati wale wakubwa. Mmemtumia huyu mtoto kwa miaka ngapi? Miaka 2. Sasa hebu weka mchezo kwa hiyo. Na unaona vile hiyo kitu imesumbua mpaka ikaenda kwa news. Kuna watoto wanaua wengine.